Niliamua ni kufanya harambee kupitia wao ya ujenzi wa sekondari hiyo ambayo itakuja kuondoa hiyo changamoto ya watoto kusoma mbali na kuacha shule. Kwa hiyo leo ilikuwa ndio siku ya uzinduzi wa harambee, na ambayo tulifanya leo ni kupokea tofali kwa kila mwananchi, tofali moja, kwa sababu tumekubaliana kwamba kila mkazi wa kata husika, kwa maana ya kata hii, atachangia tofali moja la inchi 6. Alafu viongozi tutaendelea kufanya mikakati kutafuta vifaa vingine kwa wadau ili tuhakikishe kwamba tunajenga hiyo sekondari. Kwa hiyo kwa kweli mimi kwa siku ya kwanza hii ninaweza kusema kwamba tumefikia malengo, kwa sababu morali ya wananchi juu ya kuipata sekondari ni kubwa, na kwa kweli wanajitoa kwa dhati kabisa. Na hii kwa kweli inaenda kuongeza bashasha ya ukamilishaji wa shule za sekondari kwenye jimbo hili.
Mheshimiwa Mbunge, umesema swala la nidhamu kuhusu pesa hizi ana matirio yote yaliyochangiwa hapa. Kuhusu usimamizi hakuna mchezo, hata katibu wangu analijua hilo. Sio swala hili tu la michango hapa, tulianza huko michango nyuma, taratibu ulizokuwa unazieleza ndizo nilitaka zifanyike.
Katika kipindi cha mwaka 2019 mpaka 2021 watoto 50 hawakwenda kuripoti shule kutokana na hali duni ya wazazi. Hawa ambao wanaingia shule malengo yao hayafiki. Kuna ambao wanaingia shule na wengine wanaacha kutokana na changamoto hiyo ya umbali. Kwa mfano katika miaka hii mitatu karibia wanafunzi 39 mpaka 40 wa form 2 na vidato vingine wamekuwa nao wakiacha shule. Changamoto ni hii hii ya umbali.
Kwa kweli mpaka sasa hivi tunapata tabu, hali zetu za umaskini, watoto wetu wanakokwenda shule mbali, nauli kutwa shilingi 2000 na watoto watatu 6,000. Kwa kweli sina. Wiki nzima mjukuu wangu hajenda shule.
Mika mimi nimetafuta tofali langu moja na bado nitaongeza tena, na uchungu nitaongeza tena nguvu yangu mpaka sekondari inasimama.